Watatu na pia utajibu kila swali kwa dakika 2. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Peoples. Ndugu zangu, mimi naitwa Ezekia Wenje. Nimezaliwa miaka 46 iliyopita kwenye kijiji kimoja kidogo panaitwa Michire. Babangu Mzee Wenje alikuwa ni mkulima na mfugaji. Alitufundisha kufanya kazi kwa bidii, kuwa mnyenyekevu, kuwa msikivu. Usiku wa leo ninaposimama hapa mbele ya mamia ya wanachadema kwenye ukumbi huu na maelfu ya wanachadema wanaotusikiliza na Watanzania, ningetamani kwenye maisha yangu mzee angeniona leo kwenye jukwaa ili aone utukufu wa Mungu katika maisha yangu. Ndugu zangu, nimesimama hapa jioni ya leo nikitambua kwamba safari ya ukombozi iliyopelekea waasisi wa chama chetu kuanzisha hiki chama, safari bado ni ndefu. Natambua kazi kubwa imefanyika kwa miaka hii 32. Waliweka matofali. Leo tunasimama kwenye mabega yao ili kuona mbali. Ndugu zangu, nimekuja mbele yenu usiku wa leo kwa unyenyekevu mkubwa kuja kuomba kura ili niwe makamu mwenyekiti wa chama chetu. Mimi Ezekia Dibogo Wenje nimekuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana Mwanza mjini. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu katika vipindi tofauti. Nimeongoza kamati ndogo nyingi za kamati kuu. Lakini leo ninaposimama hapa, kikubwa ninachojivunia kuliko vyote ni kwamba kamati niliyoongoza ndio iliyowezesha kununua jengo jipya la makao makuu ya chama chetu iliyoko Mikocheni. Ndugu zangu, natambua kwamba safari bado ni ndefu na kazi bado ni kubwa mbele. Natambua kwenye chama chetu kila mtu ana makovu, kila mtu ana mchango, kila mtu ana jasho na damu katika chama chetu. Na ndio maana leo unaposikia story ya kina George Sanga waliokaa gerezani kwa miaka zaidi ya 4, wanaelekea miaka 5 kwa sababu ya kupigania haki katika taifa letu. Hii ni ishara na dhahiri kwamba bado tuna kazi kubwa ya kufanya kusonga mbele. Kazi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu ni kuwa msaidizi mkuu wa mwenyekiti kamati ya maadili. Uwe makamu mwenyekiti ambaye kama mwenyekiti hayupo utaweza kufanya shughuli zote za mwenyekiti. Uwe makamu ambaye mwenyekiti anaweza akakutuma kumwakilisha katika shughuli zote za kichama. Ndugu zangu, kwa uzoefu wangu nilionayo kwenye chama, nipo ndani ya chama chetu kwa zaidi ya miaka 15 nikihudumu kwenye kamati kuu ya chama chetu. Ninao uzoefu ya kutosha kielimu na kikazi ndani ya chama, uzoefu ndani ya chama, kinachofanya niamini kabisa kwamba ninao uwezo wa kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Ndugu zangu, naelewa tunazo changamoto nyingi ndani ya chama, nyingi sana ndani ya chama. Tatizo kubwa kubwa kabisa ndani ya chama chetu, lazima tuwe na chama kinachoweza kujiendesha pasipo hata kama tuna ruzuku. Leo kamati kuu ya chama chetu mwezi mmoja uliopita baada ya chaguzi za serikali za mitaa Tulitoa tamko tukasema no reforms no election. Maanake ni kwamba kuna hatari ya kutokwenda na kushiriki uchaguzi mkuu ujao bila kuwepo na mabadiliko ya msingi katika sheria ya uchaguzi. Maanake ni kwamba tusipoenda kwenye uchaguzi,
Ndugu mgombea, muda wako wa kujieleza umeisha, dakika 5, naambiwa na timekeeper hapa. Kwa hiyo naomba upokee maswali matatu kutoka sasa. Nakwenda mwishoni kabisa, huyo katikati aliyenyanyua kofia yule pale katikati pale upande wa ya wewe hapo, mpelekee pale. Sina safiri safiri jamani, mbona kila sehemu nachukua jamani? Naomba utulivu kidogo. Mpatie mic, mpatie mic.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona na kunipa nafasi.
Tuendelee, tuendelee.
Kwa majina naitwa Francisco Musa Lawrence, ni katibu wa chama mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mgombea, CV yako imebeba uzito wa hali ya juu sana. Swali langu kwako, kutokana na uzito wa CV yako na hali ya chama, minyukano tuliyoiona kipindi cha kuelekea uchaguzi, maana yake baada ya uchaguzi kuna baadhi ya wanachama watabaki na makovu, na wewe ndio unakuwa kiongozi mkubwa kabisa kwenye ishu ya maadili. Tuambie, pamoja na majeraha ambayo yatabaki katika mioyo ya wanachama, utawaunganishaje hao wanachama? Asante.
Tunaomba kila mmoja akipewa nafasi ya swali aulize swali, msitoe maelezo marefu. Asante, karibu mkuu.
Peoples,
Tunaomba Mheshimiwa Wenje, sauti kidogo ipungue kidogo, wazee wanasema hapa.
ndugu zangu, niendelee. Ndugu zangu, nakushukuru katibu wa mkoa wa Dodoma nafikiri kwa swali lako. Ni ukweli kabisa kwamba katika kila uchaguzi lazima kuwepo na mgawanyiko. Nyie wote mmechaguliwa huko mlikotoka, hamkuwahi kuungwa mkono na watu wote katika hizo chaguzi mlizofanya. Na hata hapa taifa hakuna mgombea anayeweza kuungwa mkono na watu wote. Lazima tofauti zitakuwepo, kwa sababu kila mtu atakuwa na mgombea anayempenda. Lakini tukishashinda uchaguzi, tuna kazi kubwa na wajibu wa kuunganisha wanachama wetu wote, kwa sababu hapa huu uchaguzi hatushindani na watu wa CUF, hatushindani na watu wa CCM. Sisi ni familia ya Chadema, tunashindana Chadema kwa Chadema. Kwa hiyo tuna wajibu kabisa kwa dhati ya kuhakikisha kwamba tunafikia makundi yote, hata kama au kuniunga mkono nikishinda, lazima tufikiane wote, tujenge chama pamoja, kwa sababu sisi ni Chadema family na tunajenga nyumba moja.
Haya, tumetoka kule tunakuja hapa katikati, sawa? Kuna dada yeyote amenyosha mkono hapa? Yule pale dada amenyosha mkono pale. Ah, kumbe ni mwanaume. Haya, karibu. Mpatie mic pale.
Mheshimiwa Wenje, tunatambua mchango wako mkubwa kabisa kwenye kanda ya Victoria. Tunaomba utuambie utakaposhinda kuwa makamu mwenyekiti bara, utaisaidiaje Chadema kufikia malengo yake kama ambavyo imejipangia? Asante. Naitwa Elizabeth, ni katibu wilaya ya Ilala.
Jibu swali. Jibu swali.
Nashukuru sana Elizabeth, katibu wa wilaya ya Ilala. Iko hivi, Ili tuweze kufanya jambo lolote kwenye chama, iwe operation, kufanya kitu chochote cha kusukuma chama mbele, lazima tuwe na rasilimali. Na ndio maana mimi naamini kabisa kwamba ruzuku ya chama haiwezi kawa chanzo cha fedha endelevu katika kujenga chama. Mimi nawaambieni, nikifanikiwa kuwa makamu mwenyekiti wa chama, nitaomba mwenyekiti kabisa, mimi nifanye kazi kubwa kwenye idara ya fedha, tufanye revolution kubwa kwenye Chadema Digital. Kumbukeni, tukiwa na wanachadema leo, hata kama tutafuta consultants milioni 5 wakalipa 2500 tu, tunao uwezo wa kupata zaidi ya bilioni 12. Hii ni fedha inaweza kututosha hata kulipa posho kwa makatibu na tukanunua pikipiki zingine mpya. Tulinunua pikipiki miaka 10 iliyopita. Katika uhasibu miaka 10 iliyopita ukiwa na pikipiki tayari depreciation iko negative kabisa. Kwa hiyo mimi nitaomba ridhaa ya kamati kuu kabisa nifanye revolution kubwa kabisa, namna gani tunaenda kutafuta fedha, tutafute vyanzo vya fedha ambavyo ni endelevu tofauti na ruzuku. Ruzuku si endelevu. Leo hatushiriki uchaguzi, tukienda kwenye uchaguzi mwaka kesho au tusiposhiriki, manake ruzuku itakuwa sufuri. Kwa hatuwezi tukaendeleza tena chama tukiamini katika chanzo kimoja cha ruzuku. Kwa hiyo mimi nitaenda kufanya revolution kubwa na kutafuta vyanzo vingine endelevu za fedha ili tuweze kufanya operation na kuweza kuendelea chama mbele.
Haya, hapo katikati. Ya, wewe simama hapo katikati hapo. Mpelekee pale. Ndugu zangu, lazima tuzunguke. Tumetoka pale, tumekuja hapa katikati, tumekuja hapa. Lazima tuzunguke. Oya wewe, peleka mic pale.
Sio hapa mheshimiwa.
No, pale. Peleka mic pale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgombea, Mheshimiwa Wenje, majina yangu naitwa Hosea Antoni Kibwana, katibu wa jimbo la Tunduma. Mheshimiwa Wenje, hivi karibuni uliweza kutoa takwimu za Join the Chain na baadaye Mheshimiwa Katibu Mkuu akazikanusha hizo takwimu. Unaweza ukatuambia ulizitoa wapi?
Nashukuru sana katibu wa Tunduma. Actually, kama ulisikiliza vizuri, sikutoa takwimu za Join the Chain kwamba ilipatikana shilingi ngapi. Nilitoa press conference nikasema madhumuni ya the Join the Chain. Sikiliza.
Ndugu zangu, utulivu, tusicheke, tunasema tusicheke, tusishangilie wala tufanye nini. Mwachieni mjumbe ajibu swali.
Nilisema malengo ya program ya Join the Chain. Na nikasema malengo makubwa ilikuwa ni kutafuta fedha kwenda kufanya mkutano, kwenda kufanya baraza kuu ya chama. Lakini nikaenda zaidi, nikaenda nikasema behind the scenes yaliyokuwepo kwenye huo mpango wa Join the Chain. Kwa hiyo press conference yangu was very clear na hayo niliyosema, sikutoa takwimu kwamba pesa ilipatikana bilioni ngapi, sikwenda huko. Asante sana.
Haya, omba kura kwa sekunde, alafu
Ndugu zangu, kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa kabisa, nakuja mbele zenu kuomba kura, na mimi nawaambia ninapomalizia kwamba niko tayari kuwa makamu mwenyekiti wa mwenyekiti atakayetuongoza kulingana na majira. Kama majira yatahitaji tuandamane kudai katiba mpya, tutaandamana.
Omba kura kaka, omba kura.
Naombeni kura zenu za ndio. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana.